Katika sehemu iliyopita tuliona kwamba hii ndiyo advance team ambayo ilitangulia nchini Argentina kwa ajili ya kufanya maandalizi ya awali. Watu hawa walikuwa ni Zvi Aharon, Yishak Nesha, Dina Ron na Ephraim Ilan. Zvi Aharon anatangulia mapema kwa ajili ya kwenda kuendelea na kupiga rada nyumba ya Clement kuhakiki kwamba bado yupo. Yishak Nesha na Dina Ron waanze kutafuta nyumba ya kupanga. Ephraim Ilan aanze maandalizi ya kuwapokea wenzake kwa kuandalia hoteli za kufikia na usafiri. Sasa hawa wakatangulia kwenda nchini Argentina, jiji la Buenos Aires. Kwa hiyo ukabakia mkupuo wa maafisa ambao wao hasa ndio wataifanya operation yenyewe ya utekaji kuwasili jijini Buenos Aires. Kama ambavyo nilisema kwamba kila afisa alitengenezewa hati bandia ya kusafiria yenye majina mapya. Na kila mmoja alikuwa anapaswa kuondoka kitokea nchi tofauti ya Ulaya. Hata Isa Harel mwenyewe licha ya ukurugenzi mkuu wake wa Mossad, pia hakusafiri kwa njia ya kawaida kwenye ile ndege itakayobeba wanadiplomasia wa Israel wanaokwenda Argentina kwa ajili ya sherehe za maadhimisho ya uhuru. Isa Harel naye alisafiri kama vijana wake walivyosafiri, akitokea Italia kwa kutumia majina na hati bandia ya kusafiria. Sasa majasusi wote wakaondoka kwa mafanikio kabisa pasipo mushkeli wowote licha kutumia hati bandia. Isa Harel na Zvi Zohari, yule jasusi mtoto wa mjini, ambaye alikuwa anashughulika na kuwatafutia visa majasusi wenzake wote na tiketi za ndege. Wao Isa na Zohari kwenye ratiba walipangwa wawe wa mwisho kuondoka. Baada ya majasusi kadhaa kuondoka, Isa Harel akapata wazo la msingi sana ambalo lilimfanya atake kufanya mabadiliko madogo kwenye safari zao hizi. Isa Harel alitoa maagizo kwamba Zvi Zohari anatakiwa kubaki Ulaya na asisafiri kwenda nchini Argentina kama ambavyo walikuwa wamepanga awali. Mabadiliko haya alikuwa anayafanya zilikuwa ni dakika za mwisho kabisa wakati Zohari akijiandaa na safari. Sababu yake kutaka Zohari asisafiri ilikuwa ni ya msingi sana. Na Isa alijishangaa kwa nini hakuliwaza wazo hilo tangu mwanzo. Isa Harel alimueleza Zohari kwamba yeye Zohari ndiye mtu pekee ambaye anafahamu majina mapya ya bandia ya majasusi wote wanaokwenda Buenos Aires. Na anajua hati zao za kusafiri walizotengenezewa. Anajua nchi ambayo kila jasusi aliondoka kwenda Argentina. Anajua mashirika ya ndege waliotumia. Ni yeye Zohari na Isa Harel pekee ambao walikuwa na taarifa zote hizo kuhusu majasusi wote wanaokwenda nchini Argentina. Kwa hiyo kama ingetokea vyombo vya usalama vya Argentina wangemkamata jasusi yoyote kati ya wale wanane wanaokwenda Argentina, na tuseme labda watumie mateso kumhoji jasusi huyo, asingeweza kuwapa taarifa zozote kuhusu wenzake maana asingekuwa anajua majina yao mapya ni yapi, au wanasafiri kuingia Argentina wakitokea nchi gani au mashirika gani ya ndege. Lakini kama ingetokea vyombo hivyo vya usalama vya Argentina kwa mfano wamkamate Zvi Zohari na kisha kumuhoji kwa kumtesa, angeweza kutoa taarifa zote kuhusu identity mpya za wenzake maana anazifahamu kwa kuwa yeye ndiye aliwatafutia visa wenzake hao wote. Hii ilikuwa ni sababu ya kwanza kwa nini Isa Harel alikuwa hataki Zohari aende nchini Argentina. Sababu ya pili ilikuwa ya kimkakati zaidi. Isa Harel alimueleza Zohari kwamba mfano ikitokea bahati mbaya wakiwa kule nchini Argentina jijini Buenos Aires, operation ikavurugika kabla hawajamkamata Ricardo Clement, labda kwa mfano kwa sababu vyombo vya usalama vya Argentina vimewashtukia. Maana yake watahitaji njia ya kuondoka nchini Argentina kwa haraka kabla hawajakamatwa. Na kwa hivyo watahitaji pasipoti nyingine mpya bandia, visa mpya, tiketi za ndege na kadhalika, vitu ambavyo ni Zohari pekee anajua chochoro za kupata nyaraka hizo kwa haraka na usalama. Kwa hiyo Isa Harel Alikuwa anahitaji Zohari abakie Ulaya kwanza kwa usalama wa operation na pili akiwa kama backup plan. Endapo ikitokea operation ikienda fyongo kabla ya lengo kukamilika, basi wawe na mtu mwenye uwezo na weledi wa kuweza kuwasaidia kuwaondoa nchini Argentina wakiwa salama kwa haraka. Jambo lingine ambalo Isa Harel alilifanya kabla ya yeye kuondoka kwenda Buenos Aires, ilikuwa ni kupandikiza majasusi watatu kwenye shirika la ndege la El Al. El Al ndilo lilikuwa shirika kubwa la ndege nchini Israel kipindi hicho. Bado lingali ni shirika kubwa zaidi la ndege nchini Israel hata sasa. Basi bwana, wale wanadiplomasia wa Israel ambao wataondoka kwenda nchini Argentina kwa ajili ya kuhudhuria maadhimisho ya siku ya uhuru wa Argentina. Ilikuwa imepangwa kwamba wataondoka kwa kutumia ndege ya shirika hili la El Al la nchini Israel. Isa Harel akapandikiza majasusi watatu kwenye crew ya ndege hii ambayo ingetumika kusafirisha wanadiplomasia wa Israel kwenda nchini Argentina. Mkurugenzi wa shirika hili la ndege alikuwa anaitwa Beni Ari na alikuwa ni asset wa Mossad kwa miaka mingi sana. Wakimtumia katika masuala ambayo yanahitaji upatikanaji au usafirishaji wa ndege. Kwa hiyo Isa Harel akamwagiza Beni Ari amtafutie nafasi tatu kwenye crew ya ndege ambayo itatumika kubeba wanadiplomasia wa Israel. Kwamba yani wajue ile crew, kwamba ni marubani, wale akina dada wahudumu wa ndege siku hizi akina kaka pia, fundi wa ndege na kadhalika, wale ndio crew. Sasa kwenye crew ya ndege ambayo itabeba wanadiplomasia wa Israel kwenda nchini Argentina, Isa Harel alimtaka mkurugenzi wa shirika la ndege la El Al Bwana Beni Ari aondoe watu watatu kwenye crew ya ndege na kisha kujaza nafasi hizo tatu kwa majasusi watatu ambao atapewa na Mossad. Isa Harel akakubaliana na Beni Ari kwamba wale watu ambao watabakia kwenye hiyo crew, ili kuwaondoa wasiwasi kwa mabadiliko hayo ya ghafla ya wenzao kuondolewa na kuletewa watu wapya kwenye crew yao, wataambiwa kwamba watu hao watatu wapya kwenye crew ni maafisa kificho wa vyombo vya usalama vya Israel, ambao wanakwenda nchini Argentina kama timu ya sapoti kusaidia walinzi rasmi wa wanadiplomasia kadhaa wa ngazi za juu wa Israel wanaokwenda kwenye sherehe za uhuru, na wanahitaji waingie kwa siri Argentina kwa sababu wanaenda kufanya shughuli hiyo ya sapoti kwa walinzi wa wanadiplomasia wa Israel, tena kwa usiri mkubwa mtaani, yani undercover officers. Maelezo haya yalikuwa na ukweli nusu na uongo nusu. Waliamini yanatosha kabisa kuondoa wasiwasi kwa wale watu wa crew na kuzuia kuzuka kwa minong'ono. Sasa majasusi hawa watatu kwa nini walipandikizwa kwenye hii crew ya ndege nitaeleza baadaye. Lakini vyema kufahamu kwamba hawa hawakuwa wakienda kufanya operation ile ya kumsaka Ricardo Klement. Kulikuwa na jukumu fulani ambalo Isa Harel alikuwa anataka waende kulifanya wakiwa Buenos Aires, lakini hawatahusika kabisa kwenye operation hii. Kwenye maafisa hawa watatu waliopandikizwa, wawili walikuwa ni maafisa wa kawaida. Kwa maana ya kwamba hakukuwa na jambo la ajabu kuhusu wao. Lakini afisa mwenza watatu alikuwa ni tofauti kabisa. Afisa huyu watatu aliyepandikizwa alikuwa amechaguliwa kwa sababu mahususi sana. Alikuwa ni mtu mwenye kimo cha kufanana na Ricardo Klement. Mjengeko wa mwili unaofanana na Ricardo Klement, sura inayofanana na Ricardo Klement na hata mtindo wa nywele unaofanana na Ricardo Klement pia. Yani kwamba jasusi huyu alikuwa kwa Kiingereza twasema body double wa Ricardo Klement. Sasa sababu gani Isa Harel alikuwa anapeleka body double wa Ricardo Klement nchini Argentina na wale maafisa wengine kama crew ya ndege? Nitaeleza hapo mbele kidogo, shika kichwani, hii ni muhimu sana. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.